Kutoka Lushoto ambako kuna timu ya watu wa Bongo Movie wameweka kambi kule, inasema kwamba eti Jini Mkata Kamba ametembelea kule, eti waigizaji wa kike hawapewi scene katika tamthilia inayotengenezwa huko mpaka watoe utamu. Kwiching, kwiching, kwiching.
Underground sisi ndo tunaanza, hatujui chochote, hatujui hili wala lile, hatujui sanaa. Ndio maana akaa anaamua kutufanyia vitendo kama vile, kwa sababu alikuwa ana kauli moja hivi, kama mfano ukimpelekea promo anakwambia siwezi kumpromote mtu ambaye sio mke wangu.
Na anayeshutumiwa ni mwongozaji mkubwa wa tamthilia nchini Tanzania.
Hello.
Hello Mr. Tuesday Kihangala aka Chuzi, mambo vipi kaka?
Ni habari yako? Safi, mambo yanaendaje?
Fresh mzee baba, unaongea na Soudy Brown kutoka XXL Clouds FM Shilawadu.
Yes, Brown, niambie.
Poa poa, ila siku nyingi hatujaonana.
Wewe mpaka atokee ndio tuweze kuonana.
Yakitokea matatizo.
Hakuna tatizo.
Sawa, nimekutana na voice note, watu wanatoa mapovu, wanaume kwa wanawake. Nimekutana na tamko kutoka kwa mjumbe wa bodi ya chama cha waigizaji taifa, anaitwa Lydia Mgaya. Yani ni mapovu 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 dhidi yako. Unalifahamu hilo swala kaka Chuzi?
Ya, nafahamu, sawa vizuri.
Ehe, kwamba uko Lushoto huko mnashuti tamthilia na waigizaji wa kike ambao uko nao kambini hauwapi sini kwenye tamthilia mpaka wakupe utamu, kweli?
Taarifa sio za kweli, kwa sababu labda nikupe maelezo kidogo Sudi.
Ehe.
Hii issue ni kwamba kuna kijana mmoja kutoka Arusha alikuja huku Lushoto kwa ajili ya kushiriki hiyo tamthilia, naye aliomba kasti kwenye hiyo hiyo group ya Tanzania Stand Up, lakini baada ya kutoka huku aliomba ruksa kwamba anaenda Arusha mara moja, kuna matatizo ya kifamilia, tukamruhusu.
Ehe.
Kipindi ambacho kulikuwa na mvua nyingi, hata barabara zilikuwa zimefunikwa. Kwa hiyo alivyoenda kule akachelewa kurudi, sio kwa sababu ya barabara, ila alichelewa kurudi kwa sababu zake mwenyewe anazifahamu.
Ehe.
Aliponiambia bana, naomba nimechelewa, nikampa tena siku nyingine tatu mbele. Akaniambia bana, bado tena naomba siku mbili mbele. Nikamwambia no, siwezi kuiambia sehemu husika napeleka vipindi kama vitachelewa kwa sababu fulani hayupo. Nabadilisha nafasi yako, alafu nitampanga mtu mwingine, then ukirudi, ukipata nafasi muda wote ukirudi, nitakupa nafasi nyingine. Yeye kwake aliumia sana nadhani kwa sababu aliomba sana, aliomba sana msamaha, voice ninazo nitakutumia ukihitaji.
Ehe.
Lakini baada ya hapo alitaka kuanza kuchafua mitandaoni. So kwa hivyo msanii ambaye alikuwepo huko akaniambia bwana Edo anataka kuchafua mitandaoni, lakini nimemwambia ataniharibia hata mimi ambaye niko huku. Ni msanii wa Arusha pia anaitwa Shakira, ambaye nimetoka toka naye kwenye magazeti sana tu, ambao wanamfananisha na Kabula. Na kwa hiyo msichana akawa anamtease kule, na alikuwa ananiambia kabisa kwa bwana, mimi nimemzuia Edo asifanye hivyo kwa sababu lengo lao kuharibu. Wao waliondoka hapa wanajifanya wamefiwa, lakini kumbe kuna kazi wameenda kufanya Arusha, ili wakimaliza ndo waweze kurudi huku. Nikamwambia basi haina haja ya kujibizana naye, kama amemwambia asichafue au akichafua, anyway, kwa sababu huwezi kumzuia binadamu kuongea, si tupige kazi. Tukaendelea kupiga kazi kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Lakini cha kujiuliza hivi Sudi, cha kujiuliza ni hivi, hao wasichana kutoka Arusha walipewa kasti na walianza kushuti.
Ehe.
Je, ina maana walinipa hicho kinachodaiwa kwamba inahitaji ndio niweze kumpa nafasi mtu? Kwa niliwapa nafasi na walishuti, lakini walipoondoka, walipotaka kurudi ndio nikaambia kwamba umechelewa, siwezi kuchukua, ulishuti kidogo, labda siku mbili tatu, then niweze kukusubiri wewe. Kwa hiyo issue ilianzia hapo. So baada ya Shakila muda wake wa kurudi kule Arusha, wakati anarudi akiwa njiani alijieleza vizuri tu, hata voice zake zilieleza, jamani, kule hakukuwa na tatizo juu yangu, wala hakuna msanii wa Arusha aliyefanyiwa kitu chochote kibaya. Alieleza na voice note ninazo pia. Lakini baada ya kufika Arusha, akawa kwenye group alikuwa anaambiwa sema sema sema, kwa hiyo kama alikuwa analazimishwa. Lakini alipofika Arusha kesho yake, ina maana sasa baada ya kukaa vikao, siwezi jua kwa sababu sikuwepo huko, ndio akaweza naye kubadilika kuanza kuongea vitu vingine.
Aha. Sasa vipi kuhusiana na kina dada ambao wanalalamika kwamba uliwaomba utamu ili washirikishe kwenye tamthilia na waliokataa ukawa unawanyima msosi kwenye kambi huko huko Lushoto?
Maana nikakwambia hivi, ni timu ambayo imekaa baada ya kutoka huku kutaka kurudi, hiyo yote iko imetokea nani Arusha, na wengine walipandikizwa kwa sababu ni kweli kuna baadhi nilikuwa na uhusiano naye. Kwa mfano mtu kama Monica tulikuwa tuna hata magazeti yaliandika sana, Na mtu alikuwa anaitwa Shakila, pia tulikuwa na mahusiano kwa kipindi tofauti tofauti, nyakati tofauti tofauti, sio kwa wakati mmoja, nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu anapoongelea hivyo sio mtu ambaye labda chini ya miaka, na sio kama eti labda alibakwa au nini au labda alifanyiwa uhuni wote, no. Tulifanya makubaliano, picha zipo ambazo sio picha chafu. Kwa mfano msichana kama Monica ambaye anatokea Moshi, tulikuwa na mahusiano, na msichana kama Shakila tulikuwa na mahusiano ambayo alikuwa anafananishwa na Kabula.
Ndo kusema ulikuwa unataka kukumbushia ili washirikishe kwenye movie au?
Sio kutaka kuwashirikisha, ni wameshiriki na wameshuti pia.
Aha, sasa hapo kaka, uoni kwamba wewe kuhusiana na baadhi ya waigizaji wengine wanakuwa nahisi labda ni mpaka atoe utamu ndo ashiriki katika tamthilia?
Waliocheza tamthilia ni wengi, ina maana wote mimi nitakuwa na wahitaji na huyu nimetoka nao.
Kwa hiyo sasa hivi naye unayetoka naye girlfriend wako naye yuko pia kwenye tamthilia au?
Acha huu ni dogo, sina girlfriend sasa hivi.
Kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja Lushoto kuchunguza sakata la utamu na kwichikwichi huko. Umejiandaaje?
Mimi nafikiri mimi ninalifurahia zaidi kwa sababu ndio tutakaweza kuleta ukweli.
Ehe.
Nafurahi zaidi endapo tume imeundwa kwa ajili ya kuja niweze kuona ukweli, kwa sababu kwa uongo wa ndugu yetu anasema tunalala sehemu mbovu, aje kuona tu tunalala sehemu mbovu au la, kwa kambi tulizozizoea tunazozifahamu, wana mambo mengine mengi tu wanayoyaongea.
Hatushindi.
U-Heard.